Mazungumzo haya au kwa kupata fursa hii adhimu kabisa ya kueleza wananchi nini kinachoendelea sasa kama mipango ya ofisi yetu ya halmashauri ambayo ina jukumu zima la kusimamia masuala mazima ya uendeshaji wa halmashauri yetu ya wilaya ya Micheweni kwenye masuala mazima ya maendeleo yanayowagusa wananchi moja kwa moja. Kuhusiana na suala ambalo umetaka kulijua au walitaka wananchi kulijua, suala la mnada wa nazi, suala la mnada wa mifugo ni utaratibu ambao ulikuwepo kipindi ambacho kabla sisi hatujakuwepo kama viongozi, lakini watangulizi wetu walianzisha suala hili. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba, dada yangu Salamu Baruku Hatib, lakini pia na Mheshimiwa mgeni alikuwepo kipindi hicho, sambamba na mkurugenzi aliyemaliza muda wake. Hawa walikuwa na jitihada ya kipekee kuhakikisha kwamba maslahi ya wananchi yanapatikana, lakini pia fursa, sababu yale waliyofanya ilikuwa ni kwa maslahi mazima ya wananchi na maslahi ya taifa kwa ujumla, hakukuwa na nia mbaya. Sasa jambo lile kutokana na hitilafu za hapa na pale ni kwamba liliweza kutoweka kwa kipindi fulani, lakini tukaona si vyema kwa sababu maeneo yale ya masoko ya jasiriamali kuna ndugu zetu ambao au wananchi wetu ambao wanafanya biashara mbalimbali pale. Kuna biashara mbalimbali zinaendelea, wamechukua ile milango kama ilivyo ni kwamba milango ile inawasaidia wao kwa ajili ya kuweza kufanya biashara zao ndogo ndogo, lakini kuweza kujipatia kipato. Niseme kwamba kupitia hilo pia tumshukuru sana na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za makusudi kutujengea masoko haya. Alikuwa na malengo na maono makubwa sana ili wananchi wetu waweze kujiinua katika masuala mazima ya kiuchumi. Sasa hatuwezi kuliacha lile soko kwa jitihada kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya, alafu likaonekana soko lile haliwezi kuleta tija. Tukasema ni vyema sasa hivi sasa, moja, kwanza magari yote ambayo yanatoka maeneo ya stendi ya Konde na yanayotoka Chake Chake yanayokwenda Konde, basi ni lazima yapitie kwenye kituo chetu cha wajasiriamali. Ikitokea kuna abiria ambaye anahitaji chakula, anahitaji maji, anahitaji usafiri wa bodaboda, utakuwa unapatikana pale kwa urahisi zaidi. Upo utaratibu mzuri ambao tumewapangia watu wetu ambao utawasaidia wananchi wetu waweze kuteremka pale kuweza kupata huduma, lakini pia si kuwakwaza, kwa sababu yale maeneo ambayo walitakiwa mapema waweze kushuka wakati wanaendelea na shughuli zao maeneo ya Tumbe, tumeshaboresha zaidi. Ni kwamba watatumia maeneo yale ya soko la wajasiriamali, lakini tumewapunguzia masafa ya kituo cha pili ambacho wataenda kushuka. Ni tofauti na vile wananchi wanavyozungumza sasa. Wananchi wanazungumza kwamba wameonewa, lakini kiufupi hawajaelewa. Nadhani wananchi wataelewa sasa kwamba kituo cha kwanza ni soko la wajasiriamali, watashuka. Gari inaweza kubaki pale kwa dakika 5. Wananchi wanaweza kushuka kama wanahitaji huduma ya choo, kwa sababu masafa ni marefu kutoka Chake Chake hadi Konde, wanaweza kupata huduma ya choo pale, lakini pia huduma ya chakula itakuweko pale. Wanahitaji maji, wanaweza kupata maji pale, lakini kama wanahitaji usafiri wa bodaboda, kwa sababu wengine wanaenda sehemu za ndani zaidi, wanahitaji bodaboda, usafiri wa bodaboda na bajaji utakuweko pale. Sasa ni jambo moja zuri sana ambalo tumelitengeneza kama ni one stop service, watu waweze kupata urahisi wa zile huduma zetu tunazo, na si kwa lengo la kuwakwaza watu. Watu lazima tufike wakati tuwe tunaelewa kwamba yale masoko yanatakiwa yaboreshwe na tuweze kuwapa fursa wale waliochukua ile milango kwa ajili ya kufanya biashara zao waweze kunufaika. Hilo moja. Lakini la pili ni suala zima la kuweza kuliboresha lile soko. Tukasema turejeshe sasa, tuboreshe miundombinu ya biashara. Na miundombinu ya biashara ambayo tumeibuni kwa sasa ni kuweza kurejesha minada ya biashara zetu, kwa mfano kama mazao haya nazi, kwa sababu maeneo ya halmashauri yetu ni maeneo ambayo yananufaika kwa asilimia kubwa sana ya kuzalisha kwa wingi zao la nazi. Kwa hiyo tukaona haina haja ya kusema unatoa zao la nazi unalipeleka mahala kwingine, wakati tuna maeneo salama ambayo Mheshimiwa Rais ametutengenezea miundombinu mizuri, tuitumie vizuri. Kwa hiyo masoko yale yatatumika kwa ajili ya kuendeleza mnada wetu wa mazao haya ya nazi kwa sasa, lakini pia kwa mifugo, hususan kuku. Tunazalisha kuku wengi katika halmashauri zetu hizi za Micheweni au katika wilaya yetu ya Micheweni. Kwa hiyo tulisema kwamba mifugo pamoja na mazao ya nazi, ukitokezea fursa nyingine kwa maoni ya wananchi pia tunaweza tukajumuisha pamoja, lakini kwanza tulisema tuanze na hayo kwa sababu mazao hayo na mifugo ni kwamba yanazalishwa kwa wingi zaidi kwenye wilaya yetu. Tukasema tukitumia kile kituo, watu wafanyabiashara watoke maeneo mbalimbali, Wete, watoke Chake Chake, watoke mkoani, waje pale, tukusanyike pamoja, tupige mnada, tuweze kufanya biashara.
ili mradi wananchi wetu sasa wa maeneo ya wilaya ya Micheweni, Tumbe, Konde waweze kubahatika na wao kuweza kufanya biashara na kuweza kujiinua kipato chao. Kwa hiyo programu hii ya minada tunategemea sana kwamba itaanza kuanzia tarehe 10. Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kwa hiyo nidhani ni kwamba ni muda just wa wiki moja tu kuweza kufanya matayarisho na kuweza kuwapa taarifa wafanyabiashara wetu ili waweze kujua nini kinachoendelea, tuweze kufanya biashara zetu pale. Lakini hilo ni moja, lakini lingine ni kwamba tuna mpango kuanzia tarehe 20. Lengo ni hilo hilo, kuweza kuboresha maeneo yetu ya miundombinu ya wafanyabiashara wetu wa wilaya ya Micheweni na maeneo mengineyo. Kwa hiyo kuanzia tarehe 20 mwezi wa 9 tutakuwa na mpango maalum wa kuzindua lile soko kwa ajili ya kuwa na mnada wa biashara. Tunaita kwamba ni weekend market. Tutakuwa na weekend market ya Jumamosi na Jumapili kuanzia tarehe 20 na kuendelea. Kwa hiyo kila Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tukianza tarehe 20 kwa ni Jumamosi, tarehe 21 ni Jumapili. Kwa hiyo tarehe 21 tarehe 20 tunazindua, tarehe 21 tunaendelea. Tunasubiri hapo, tunaendelea na minada mingine. Ikifika tarehe ya Jumamosi nyingine na Jumapili tunaendelea na utaratibu wetu huo huo. Maanake kutakuwa na weekend market, wafanyabiashara mbalimbali, wajasiriamali watakuja pale, kutakuwa na burudani mbalimbali, ili mradi kwamba watu wetu na wao waweze kunufaika kuweza kukuza vipato vyao. Kwa hiyo tutakuwa na programu mbili kubwa. Tutakuwa na soko la mnada la kila siku, kwamba unapokuwa na mazao yako ya nazi, eneo ambalo litahusika, na kutakuwa na wasimamizi maalum, kutakuwa na store ambazo zitatolewa. Ipo milango ambayo itakuwa imetolewa maalum. Unataka kuja kufanya mnada wako, tunakupa mlango, unakuja kuhifadhi bidhaa zako. Siku ya pili unaamka asubuhi, panapigwa mnada, wateja wanakuja wananunua. Hupati gharama za kwenda na kurudi Chake Chake kuweza kupeleka bidhaa zako. Lakini wananchi wetu pia wanaweza wakafanya biashara vizuri. Wale ambao wanatoka Chake Chake wanaweza kuja kufanya biashara vizuri, wana uhakika. Ni muhimu kufanya mawasiliano kwa ajili ya biashara hizo ambazo ziko pale. Kila siku itakuwa kuna zoezi hilo la mnada. Kadri ambavyo bidhaa zile zipo, itakuwa mnada unaendelea. Na wafanyabiashara wanajuana kote, wanajuana kwamba nazi nyingi zinazalishwa kutoka halmashauri hii ya wilaya ya Micheweni, lakini kuku wengi wanazalishwa kutoka halmashauri hii ya wilaya ya Micheweni, na samaki nyingi zinazalishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Micheweni. Kwa ni utaratibu ambao tukijiwekea, nadhani itakuwa tuko katika mazingira salama zaidi. Na nitoe fursa, niseme kwamba natoa wito huu na fursa kabisa kwamba kwa wale ambao wako tayari kuja kufanya biashara na sisi kwa ajili ya kukuza vipato vya wananchi wetu, basi sisi tunatoa ile milango kwa ajili ya uhifadhi wa biashara mbalimbali ili kusudi kuweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais katika kuyaboresha masoko hayo ya jasiriamali, kwa sababu malengo yake Mheshimiwa Rais ni makubwa sana, na tumshukuru. Na mimi niwaambie wananchi tumuunge mkono kwa jitihada kubwa sana, kwa sababu aliyoyapanga kuyafanya na kuendelea kuyafanya ni makubwa, ni kwa maslahi yetu sisi. Kwa hiyo tusimwangushe Mheshimiwa Rais na tuzingatie kwamba sasa tuna mwezi wa 9, tunapokwenda ni mwezi wa 10, tunatarajia kutakuwa na uchaguzi mkuu 2025. Wananchi tuungane pamoja kuweza kumheshimisha Mheshimiwa Rais kama alivyotuheshimisha sisi. Ile miundombinu yote aliyotuwekea ni kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili yake. Ametupenda na ametupa heshima kubwa sana wanamicheweni. Kwa hiyo nawaomba sana wanamicheweni kwamba tuendelee kumpa support, hasa hasa unapofika uchaguzi mkuu wa 2025 tuweze kuonyesha jitihada zetu kubwa sana za kumuunga mkono salama na kuuendea uchaguzi huo kwa amani na utulivu. Swala hili la amani na utulivu ndio litakalojenga nchi yetu na wilaya yetu ya halmashauri ya wilaya Micheweni. Kwa hiyo tumuunge mkono sana na tuungane naye pamoja katika swala zima la kuweza kukuza amani ya nchi yetu.
Mkurugenzi, umesema kwamba kila wiki kutakuwa na Sunday market ambayo kwamba maeneo mengine tumezoea yakiwepo. Labda kuna utaratibu gani ambao kwamba hawa wafanyabiashara ambao kwamba watakwenda kwa kila wiki kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao? Kuna utaratibu ambao kwamba halmashauri umejiwekea kwamba ukitaka kuwa miongoni mwa wafanyabiashara uje halmashauri kukubaliana na halmashauri, ama ni mtu yoyote yule ambaye kwamba anajisikia na mimi naenda, anakwenda tu anaweka meza yake na kufanya biashara?
Okay, nakushukuru sana. Asante sana. Utaratibu lazima uwepo. Jambo lolote ambalo limeanzishwa lazima litakuwa na utaratibu wake, kwa sababu moja, yale maeneo ni kwamba ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli maalum. Sasa kutakuwa na utaratibu ambao wafanyabiashara wa aina fulani watakaa maeneo fulani. Mfano, wafanyabiashara ndogo ndogo, labda pengine wa mboga mboga, labda pengine machungwa, labda samaki wamejitokeza, wanaweza wakawekwa eneo moja. Lengo ni kuweza kuangalia ni namna gani ya kuweza kudumisha swala zima la usimamizi, lakini swala zima la usafi wa mazingira yetu. Unaona, Yapo maeneo ambayo yatatumika kwa ajili ya parking za magari. Kwa hiyo huwezi ukasema unaachiwa sehemu yoyote kuweza kufanya biashara. Hapana, tutakuwa tuna eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya biashara, lakini pia kutakuwa na eneo maalum ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuweka vipando.
magari, pikipiki, bodaboda, lakini pia kuna maeneo maalum ambayo ndio hiyo milango, zile biashara ambazo zitahitaji kuhifadhiwa kwenye milango ya maduka, basi hayo maeneo yatakuwa yapo maalum, milango maalum itakuwa imetolewa pale kwa ajili ya hiyo hifadhi. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni kwamba wafanyabiashara wanatakiwa wapite katika ofisi zetu za halmashauri, wakutane na afisa wetu wa masoko ndugu Mbaru, na watu wetu wa mamlaka wa idara ya mapato kwa ajili ya kufanya usajili. Ni usajili wa kawaida, sio kwamba kuna gharama za kufanya usajili. Ni kufanya usajili kwamba tujue tuna wafanyabiashara wangapi wa aina fulani, wafanyabiashara wangapi wa aina fulani. Lakini sambamba na hilo, ili kuweza kuwepesisha, tunataka tutoe taarifa hii kwamba wananchi kwanza waijue, kwa sababu jambo hili ndio linaanza. Utaratibu wake utakuwa mwepesi sana kwamba wananchi wanaweza wakaja, ule usajili unaweza ukafanyika pale pale siku ya zoezi husika. Kwa hiyo hiyo nadhani inaweza ikawasaidia sana wananchi, kwa sababu mwananchi anatoka labda pengine Chake Chake, anatoka Wete, anaona ni shida labda pengine kuja kwenye ofisi zetu za halmashauri, basi anaweza akafanya mawasiliano na sisi katika ofisi zetu. Lakini sambamba na kufanya mawasiliano na sisi katika ofisi zetu, tunao uwezo wa kusema kwamba sasa tunaweza tukenda tukafanya usajili wa wafanyabiashara na kuwapatia utaratibu mzuri wa wafanyabiashara wetu kwa siku ile ambayo tumeanza zoezi tarehe 20 mwezi wa 9 2025, ili kuweza kuepusha ule usumbufu, kwa sababu wananchi wanaweza wakajisikia ugumu sana. Tusitengeneze ugumu wakati jambo hili ni letu pamoja na tuna nia nzuri. Kwa hiyo wale wa karibu wanao uwezo wa kuja kufanya usajili, na usajili ni bure. Muhimu tunataka kupanga utaratibu mzuri, lakini kwa wale ambao watakuwa wako mbali, basi tunao uwezo wa kuja na biashara zetu mapema, kwa sababu lengo la kufanya usajili, inawezekana biashara yako wewe ni kubwa, unahitaji mlango. Sasa unaweza ukaja siku ile ya zoezi tarehe 20 ukakosa mlango wa kuweka biashara yako. Sasa ni bora zaidi waje mapema katika ofisi zetu za halmashauri ya wilaya Micheweni kwa ajili ya kujisajili, ili waweze kuwekewa eneo maalum. Kama kuna sehemu ya hifadhi, wawekewe sehemu ya hifadhi maalum ambayo wao watakuja kuweka biashara zao kabla ya kufika siku ya tarehe 20. Lakini kama ni biashara yako ya kawaida ambayo unaweza ukaja ukaondoka nayo, tunaweza tukakutana huko kwenye eneo la tukio tarehe 20. Lakini muhimu kufanya mawasiliano kwa wale ambao wanahitaji kupata utaratibu wa kuweza kuhifadhi biashara.
Mwisho kabisa, mkurugenzi, labda hii Sunday Market itaanza muda gani na kumaliza muda gani? Karibu kwa dakika moja.
Asante sana. Mimi niseme wazi kwamba jambo hili ni jambo la wananchi. Kadri wananchi watakavyolipokea ndivyo tutakavyokwenda nalo. Sasa hivi masoko yanaweza kwenda mpaka saa 6, lakini kwa kuanzia tumepanga kuanzia saa 12:30 za asubuhi mpaka kufika saa 12:30 za jioni. Kwa hiyo almost mchana mzima tunaweza tukautumia, lakini tutaangalia na mwitikio pale. Tuna miundombinu mizuri ambayo Dr. Hussein ametuwekea. Lile soko lina mataa nje na ndani, lakini lina hifadhi muda wowote ambao wao wanahisi kwamba mkurugenzi, tunahitaji kwamba tuongezewe muda kwa ajili ya kuendelea na biashara zetu, hata saa 6 usiku pale kuna walinzi ambao tumewaweka sisi, tumeshaandaa utaratibu wa walinzi, security iko vizuri. Kwa hiyo ni wao wenyewe wafanyabiashara wanavyosema na mwitikio wa wateja wetu watakavyokuwa, lakini tulivyopanga kwa hatua za awali ni saa 12 za asubuhi mpaka saa 12 za jioni.